Amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kufikia mpaka kufika mahali hapa nilipo ndani ya hii channel ni mkono wa Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ninashukuru Mungu katika kila hali.
Yes, asante sana.
Amen.
Asante sana Pastor. Sasa umetuambia kuna story ungependa kushare na sisi.
Ndio.
Naomba ufunguke kila kitu, watu waweze kukusikiza na pia tuweze kulearn. Unajua story ya mtu ina motivate mtu. Kuna mtu anapitia mambo mengi pale anasikia ku give up, but ukishare story yako kuna mtu ataiona pale asikie he, yenyewe ni kujikaza na kuamini Mungu. Karibu sana.
Very true. Asante.
Mm.
And story yangu mtu anaanzaga mahali mbegu yake imetoka.
Yes.
Story yangu ninaomba watu wanipatie masikio na ninajua story yangu itaenda kumtia mtu moyo mahali pale.
Mm. Yes.
Mimi mama yangu na baba yangu waliishi miaka 7 kama hawana mtoto.
Mm.
Na vile waliishi miaka 7 kama hawana mtoto, baba yangu akiwa karibu kutupa mama yangu, baba akaokoka. Na alipoenda kwa kesha moja akaokoka, mama aliposikia baba ameokoka, hakuamini kama mzee wake anaweza okoka juu baba alikuwa mvuta bangi, alikuwa mtu wa vita, alikuwa mtu wa mabitterness na alikuwa mtu ambaye hangependeka. So mama hakuamini mume wake ameokoka. Lakini akampatia mwezi wa kwanza, akaona mume hakunywi, havuti bangi. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu mama akaamini ya kwamba mume wake ameokoka. Huu mwezi wa tatu ikafikia, ilikuwa wakati wa Disemba kama huu, wakati watu wanaenda kuruka mwaka.
Mhm. Mm.
So pali baba aliokokea, akaambia mama twende kwa ile kanisa, twende tukavukishe mwaka mahali pale.
Mhm.
Wakati kulikuwa kuliitana altar call, my mom akasema ya kwamba hatakubali mwaka uingie huu mwaka mwingine kama hajapatiana maisha yake kwa Mungu. Na hivyo ndivyo mama alipopatiana maisha yake kwa Yesu.
Mhm. Yes.
Na mhubiri akamwambia, lile hoja la mioyo yenyu, mungependa Mungu awatendee nini? Wote wakashautu wakasema tungependa Mungu atupatie mtoto. Na wakaambiwa usiku wa leo mnalala mkiwa na mtoto.
Mhm.
Na hapo ndipo mama alipotunga mimba yangu. Kwa hivyo mimi ninaweza sema ya kwamba mimi ni mtoto wa agano la Mungu.
Mm. Wow.
Na ikafika mahali na nikazaliwa, na nilipozaliwa nikalelewa.
Mm.
Mamangu huwa ananiambia katika watoto wake wote 8, juu I am the first born.
Mhm.
Mimi ni yule mtoto sijaienda hospitalini isipokuwa clinic.
Wow.
Mimi ni yule mtoto sijaishindwa na kukula.
Mm.
Mimi ni yule mtoto hajawahi lia. Mimi ni yule mtoto hakuwahi kusumbua wazazi nikilelewa kutoka utotoni mwangu.
Mm.
In fact, mimi kugonjeka kwangu kwa kwanza, nimegonjeka kugonjeka kwa kwanza nilipofanya darasa la 8.
Mhm.
That is back 1994 na huko. Hapo ndipo niligonjeka kugonjeka yenye ilishtua wazazi wangu juu mimi maisha yangu yote sijawahi gonjeka.
Mm.
Na nikalelewa tu kama watoto wale wengine. Na mama yangu na baba yangu wakawa wako strictly, na tukalelewa tukiwa watoto ambao wamelelewa wakimjua Mungu na wakimuogopa Mungu. Kwa hivyo hata katika kusoma kwangu nilisoma kama mtoto ambaye alikuwa anaogopa Mungu na alikuwa ameokoka.
Mm.
In a way mimi nilianza kuhubiri nikiwa class 3. Na ninakumbukanga nikiwa class 6 kuna walimu waliokoka ni kwa sababu ya kusikia kuhubiri kwangu. Wakasema kama mtoto mchanga kama huyu anaweza hubiri hivi na sisi ni watu wazima. Wale walimu wawili wakaokoka. Nakumbukaga mwalimu mmoja alikuwa Mkamba na mwingine alikuwa Masai. Juu sisi tulitoka pande ya Kikuyu lakini tukaenda kuishi Ukambani.
Mm.
Na hapo hii nikaenda hivyo na nikafanya mpaka darasa la 8. Lakini nilipofanya darasa la 8 babangu akafanya accident, ndio alikuwa driver, accident ambayo iliyomlaza katika kitanda miaka 3. So hii part ya kwenda secondary sikuenda secondary, rather nilikuja Nairobi nikaanza kufanya kazi ya nyumba.
Mm. Mm.
Na ninashukuru Mungu because msichana aliyenichukua nyumbani akanileta Nairobi kufanya kazi ya nyumba, nilipelekwa kule Muthaiga.
Mm.
Na nitawashangaza sana juu mimi nilijikuta kwa kina Teresia Wairimu.
Wow.
Ndiko nilikuwa ninafanya kazi na tulikuwa so many girls, mimi nilikuwa msichana wa 6 Katika nyumba ya mama anaitwa Mama Frida, ambaye alikuwa ni mke wa Teresia baba wa Irimu wa pili ama sijui wa tatu, I don't remember well.
Mm. Yes. Mm.
Na hapo ndipo nilionea mtumishi wa Mungu Teresia Wairimu, na alikuwa akiingianga naenda kumchungulia, naambia Mungu, ningependa kuwa kama yule mama, ningependa kuwa kama yule mtumishi.
Mm. Yes.
Na nikakaa mahali pale kwa miezi 6, kisha nikatransferiwa, nikatolewa hapo, akanipatiana kwa mama mwingine aliyekuwa pia ni elder wa Crisco Fellowship.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Mama Ngure, na nikafanya kazi kwa Mama Ngure I think kwa miaka 2. Hapo ndipo nilipotoka na nikarudi pande ya nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaenda nikagonjekaga sana sana sana, almost miezi 8. Nakumbuka niligonjeka mpaka babangu aliponiangalia hivi akaona nikukufa ninakufa, akaacha ameniombea na akaambia Mungu, kumbuka huyu ni yule mtoto uliponipatia kama zawadi wakati ule niliokoka, na mpaka waleo sijai kuachilia Mungu. So babangu akatoroka ili asinione nikikufa. Lakini hapo babangu alipoenda, mama akasikia mtoto wake ameachwa na baba ili akufe kama baba haoni. Mama akakuja akanishika mkono ili kama nitakufa nikufe kama amenishika mkono. Hapo ndio mtu Mungu alimleta mama fulani alikuwa Mkamba, I remember very well, na mzee fulani alikuwa Mmasai. Wakaenda wakachuna miti ilikuwa ilichunwa kichakani na ile aloe vera ikachanganywa.
Mm.
Nilikuwa nafungwa na kamba ndio niweze kuimeza juu ya vile ilikuwa miti mikali sana.
Mhm.
Na after 3 days mimi nikapona ule ugonjwa nilikuwa nimeugua, ambao ugonjwa ulikuwa umekosekana mpaka na madaktari, ugonjwa ulikuwa umekula ploti 2 za baba, ugonjwa ulikuwa umeshangaza watu.
Pole.
Yani usiwahi cheza kuona mzazi ame give up, anaona sasa unakufa kwa sababu hata hana pesa sasa za kukupeleka hospitali, kazi yake imeisha, ameuza chenye ako nacho, anaona sasa tu akuachilie kwa Mungu, juu Mungu ndiye alikuwa amempatiana.
Mm. Kweli. Yes.
Lakini mimi katika ule ugonjwa, mimi kuna sauti ilikuwaga inaniongeleshanga. Mimi kuna maono nilikuwa ninazionanga. Kuna vitu vingi sana katika ule ugonjwa nilikuwa ninaziona, lakini kwa sababu sikuwa naelewa na sikuwa najijua, sikuwahi kuambia mtu yoyote.
Yes. Mm.
Na nikanyamaza na vile vitu. Na hapo nilipopona nikakaa nyumbani, nilipokaa nyumbani tena nikarudi tena kufanya kazi ya nyumba hapa Athi River. Vile nilifanya kazi kwa yule mama, yule mama sikukaa kwake sana, na kutoka hapo ndipo nilipoenda Mombasa. Nilipoenda Mombasa nikaomba ombi na nikaambia Mungu ya kwamba sitawahi taka kufanya kazi ya nyumba tena. Na Mungu akanipatia kazi ambayo ilikuwa ni ya hoteli. Na before, in between kutoka nyumbani na kwenda Mombasa kulikuwa na kagap kama miezi 6 ama miezi 9 hivi.
Mhm.
Na nikawa niko na marafiki ninatembea na wao pale nyumbani. Na wale marafiki, unajua Mkikuyu anasemanga mushera na mukondo akondo kagatake. Sasa sijui Kiswahili tutasema nini? Mtu unayetembea na yeye kile kiko ndani yake kitaingia ndani yako.
Mm.
Nikawa nilitembea na marafiki waliokuwa wabaya, wakanionyesha mambo ya kwenda kwa baa kulewa. Kwa hivyo mimi kama ni pombe najua vile inaonja juu nimeikunywa.
Yes.
Kama ni kuzurura ninajua kuzurura vile inamaanisha. Juu niliishi ninatoroka nyumbani, ninaenda kukaa kwa marafiki ambao ni wasichana na tunaenda kuzurura pamoja na wao.
Mm.
Lakini mimi nakumbukanga nikienda kwa baa nikilewa, nilikuwa ninaamuka na ninaanza kuimbia watu nyimbo za Mungu, na alafu ninajikuta nimelewa ninaanza kuwahubiria.
Mm. Mhm.
So ndio nikuje kupata hii kazi ya hoteli. Tulikuwa Mombasa kwa club ilikuwa inaitwa Club Jambo, sijui bado kama inakuanga.
Mm.
Na nikakunywa sana, nikakutana na wazee kule, tulikuwa tunanunua pombe, alafu ile kazi tulikuwa tunafanya ilikuwa inatupatia pesa na tulikuwa wachanga, hatukuwa na maisha ingine isipokuwa tu kujienjoy. So unakuta ya kwamba hata tungekaa kwa club hata siku 2 ama siku 3, tukilewa tutatoka ile siku tutamaliza pesa. So mimi one day nikaenda nikafanya kazi yangu na nikalipwa mshahara jioni, and I remember nilipatiwa 50K. Na hiyo ilikuwa pesa mingi sana nyakati zile.
Kweli.
Na nilipopatiwa zile pesa nikaenda kwa ile club.
Tulikuwa tunapenda kwenda pale because palikuwa pana nyimbo mzuri sana za rumba. Kwa hivyo mtu mimi usinichezee, najua mpaka rumba.
Mm.
Wakati wetu kina Mr. Nice na kina Nameless ndio walikuwa sasa ndio waimbaji wa nyakati zile.
Yes.
Sasa mimi ungenitoa kwa flow. Kumbuka yule uimbaji uko ndani yangu. Kwa hivyo sasa nimeupeleka kwa bar.
Yes.
Unaweza imagine anointing na uimbaji nimeipeleka kwa bar, mimi niko kama nani?
Eh.
So nikiwa mahali pale nikaimba ile wimbo ya Jemima akisema atakubariki, na kuna dawa ndizo zilikuwa zimetokea wakati huo, hazikuwa hata zimekaa sana, lakini I would sing those songs, those two songs.
Mm.
Naambia DJ, nalipa DJ, namwambia nyamazishe kelele zake, mimi niimbie watu kwa bar.
What?
Ninawaimbia kwa dancing floor, ninawaimbia, alafu ninaanza kwa Biblia inasema. Sasa siku moja nikawa watu wanashangaanga, huyu msichana mdogo hivi, hii maneno yote inatoka ndani yake, huyu mtoto hapana.
Mm. Yes.
Siku moja nikaenda tu kama kawaida kwa ile bana, tukakunywa tukakunywa, mimi nikaanza zangu, zikaanza kuhubiria watu.
Mm-hmm.
Naambia DJ toa hizo, weka hii rumba, si unajua ni ya pale saa 9. Ikimaliza rumba namwambia sasa weka gospel. By the way, sisi tulianzaga gospel kwa bar.
Yes.
Kwa hivyo ukisikia gospel zinapigwa kwa bar, I was one of wenye tuliintroduce gospel kwa bar.
Oh.
Tunapelekea DJ gospel CD.
Yes.
Tunamwambia sasa hii masaa ni masaa ya saa 9, wacha walevi waombe Mungu.
Mm.
Na tunaingia kwa dancing floor, tunaomba Mungu, tunaimba nyimbo za kuabudu. Alafu ninawahubiria. Kwa hivyo nilikuwa nikiitwa kale kasichana kapasta kabaa. Sasa siku moja kuna mzee aliniangalia hivi, akakuja akanishika mkono.
Mm-hmm.
Akaniambia, you little girl, you doesn't deserve to be here. Nikamwangalia hivi nikamwambia, where do I belong to? Akaniambia, you belong to Pastor Ng'ang'a's place. Kumbuka tuko Mombasa.
Yes.
Akanichukua akaniweka kwa boot. Na usiku akaenda akaniweka kwa Pastor Ng'ang'a kwa mlango.
Mm.
Neno evangelism.
Kwa nini iko hapa Nairobi?
No, Mombasa.
Iko Mombasa, yes.
Mombasa.
Eish.
Akaenda akaambia watchman, nimeleta na ilikuwa saa 10 ya usiku. Nimeleta huyu msichana hapa kwa sababu msichana ana maisha yake itaharibikia huko nje.
Mm.
Na huyu msichana vile anahubiri na vile anaimba, huyu msichana she doesn't belong there, she belongs here.
Mm-hmm.
Sasa watchman anaangalia msichana amelewa. Anakaa tu matope, anakaa tu sijui anakaa nini.
Mm.
So watchman anakuja ananiambia, sasa fanya hivi juu pali church ya Ng'ang'a iko mpaka wa leo na mahali nilikuwa nafanya kazi hapakuwa mbali.
Mm.
Nikamdanganya watchman, nikamwambia wacha niende nioge nibadilishe nguo nirudi.
Yes.
Watchman ananiambia na ujue huku usikuje na trouser, utakubaliwa kuingia na trouser. Namwambia na si unaona nimevaa trouser. Kwa hivyo wacha niende nifanye nini, nivae nguo alafu nikuje. Sitaonekana, sitaenda, nitarudi tena kwa bar.
Mm-hmm. We?
So one day msichana alikuwa anaitwa Esther. Niliishi kumwambia napenda Pastor Ng'ang'a. Wakati alikuwa akiimba ile wimbo ya kunguru ndege mweusi si ajabu kwa that is back to 202.
Hiyo ni mwaka gani? Yes.
202 if I'm not wrong, 202 203.
Mm-hmm.
Na nikaambia Esther napenda kuonaga yuo mzee mwenye anaimbaga hiyo wimbo. So siku moja mimi tulikuwa nimetoka job, alafu sasa nikaenda kujivinjari, nikaenda nikalewa.
Mm.
Sasa nikarudi kwa nyumba kulala because it was on a Sunday na Monday ni job. Kwa hivyo sitaki kwenda job kama niko na hangovers.
Yes.
Nimekuwa nimelala saa 9 za jioni na nimelewa. Sasa akakuja akaniambia, nimesikia ya kwamba Tononoka Grounds Ng'ang'a anakuja. Alikuwa jana na ako leo Sunday. Kwa hivyo si unasemanga unataka kumuona twende sasa ukamuone.
Mm-hmm.
Na mimi huyo nikiwa na mahangover zangu, hata sikukumbuka kuvaa dress na zile tu trouser nilikuwa nazo, tukaenda Tononoka.
Mm.
Wacheni niwaambie, Mungu akikuita inakuanga sijui ni kama nini.
Mm.
Na mimi vile tulifika Tononoka Grounds, kiwanja ilikuwa imejaa mpaka huko nyuma. Hata ungeona, hata nilikuwa nasema sasa na natakaga tu kumuona tu. Mimi haja yangu ilikuwa tu nione Ng'ang'a ni yule, nione yule Ng'ang'a anaimbaga kunguru.
Mm.
Ilikuwa tu hiyo tu ndio ilikuwa tamanio langu.
Yes.
Na so tukakuwa tuko kule nyuma sana. And I remember nilikuta mtumishi wa Mungu akihubiri message akisema ya kwamba mpaka waliosikumbukaje alisoma Biblia wapi, lakini the title message naikumbukanga kwa sababu alikuwa anahubiri kuhusu funguo, ya kwamba kuna watu wamekamatiwa funguo na zimerushwa mbali, wameishi kuhangaika, wameishi kuwa hapa na kule, na hata wakifanya kazi Kazi zile huwa haziwapatii mazao.
Yes. Mm.
Na nikajiangalia nikaona mbona huyu mtu ni mimi anahubiri, nafanyanga kazi, napatanga pesa, lakini zile pesa naingianga kwa baa na kunywa zote.
Yes. Mm. Mhm.
Nafanyanga nini? Hata nikiambiwa nitume pesa nyumbani natumanga tu pesa kidogo sana. Zile mingi ni zile huwa ninaharibu.
Yes.
So by then mimi alipokuwa nahubiri, mi sijui nilijikutaji kule mbele kwa altar, napiga nduru, nasoma sote huko. Mpaka wa leo sijuangi nilijikutaji kwa somersault pale mbele kwa madhabahu.
Mhm.
Na nikakuta huyo mtumishi akiwa amenishika mkono. Na vile alikuwa amenishika mkono, nilikuwa nakumbuka nyakati zetu tulikuwa tunavaa hipster.
Yes.
Nilikuwa nimevaa hipster. Alafu nilikuwa kumbuka sasa juu ile deliverance pia nimejitapikia. Kwa hivyo nilikuwa ninakaa kitu ambacho hakitamaniki.
Mm.
Mtumishi akanishika mkono hivi, akaditi kwa watu wote, akanishika mkono hivi, akasema watu wote washukishwe, lakini mimi akabaki amenihold mkono wangu. Akaniangalia akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka tu hapa hivi ziwani. Akaniambia unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwangalia nikamchekelea. Kumbuka nimelee, niko na hangovers.
Yes.
Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, na vile Mungu ameniachilia, nimeteseka, nimehangaika, wewe unaniambia nini? Akanipiga touch ya mara ya kwanza, ya mara ya pili, pap, nikalala.
Mhm.
Mimi alihubiri akamaliza kila kitu kama nimelala usingizi ya 4 4 4 pale juu ya madhabahu.
Mhm.
Nilipoamshwa, wakati alipokuwa naenda akasema niamshwe. Vile niliamshwa akanishika mkono tena, akaniekelea mkono hapa hivi. Akaniambia na kesho ukuje, ilikuwa Saturday. Akasema na kesho ni Sunday, ukuje kanisani.
Mm.
Na mimi hiyo Sunday kweli nikaenda kanisani. Na nikaenda kama nimevaa vizuri na nikaenda kanisani. Vile nilienda kanisani katika harakati ya kuhubiri, nafikiri Roho wa Mungu akamkumbusha, kuna msichana uliambia kuje kanisani. Akasema kuna kasichana nilikuwa nimeshika mkono jana kwa crusade. Kako wapi Wambui, Wambui, Wambui uko wapi sasa? Mpaka akaanza kuniita Wambui.
Mhm.
Mimi nikajua ni mimi, so nikasimama. Wakati nilisimama hivi kanisa mzima ikaona ni mimi nimesimama, watu wakashangilia. Nikapelekwa mpaka pale mbele. Mi tu kufika tu kuland hivi kwa madhabahu ya huyo mtumishi wa Mungu, I started worshiping.
Mhm.
Kuniuliza haya wapo inewe. Mimi niliinua tu mikono juu, I started worshiping. Akapiga gita, tuka worship, tuka worship, tuka worship. Mimi kufanya macho hivi nilikuta watu wamelala, watu wanaabudu Mungu.
Mm.
Na kutoka hapo ndipo safari ya wokovu wangu ilipoanza.
Yes.
Ilipoanza vile shetani hakufurahia, maana sikumaliza miezi 4 nikiwa kwa church.
Mhm.
Maana hapo nilienda, kumbuka niliwaambia kwamba kuna kazi nilikuwa nafanya ya hoteli.
Mm.
Nilikuwa namaliza, nilikuwa ni kama shift yangu ni ya masaa 3, naenda nafanya shift ya haraka haraka, natoka hapo naenda kwa magodowns, naenda kutafuta biashara na huko. Kwa hivyo sasa nimeokoka, kwa hivyo sitaenda kwa godowns tena. Mwenye anajua mambo ya godowns anajua biashara zenye zinafanyangwa kwa godowns ni zipi.
Mm. Mhm.
So sasa sikurudi tena kwa godowns. So ikawa nikaenda nikaprolong yale masaa yangu, nikawa ninafanya kazi siku mzima kwa hoteli. One day nakumbuka ya kwamba kulikuwa na customers. Walikuwa ni mimi nikiajiriwa pale, hata niliwapata tu ni customers kwa ile hoteli. Na vile niliwapata hata nikipandishwa choo, we were good friends with those men.
Yes.
Juu walikuwa wanaume.
Mhm.
Na walikuwa wananipenda sana because mimi nimeumbwa mtu ambaye sinanga kinyongo ndani yangu, na nilikuwa yule msichana wa kushindaga tu akicheka. That was my character. Siku hizi ndio huwa sicheki ovyo ovyo, kuna ugumu mwingine iliyekwa ndani yangu na Mungu.
Mhm.
But mbeleni I would laugh and laugh and laugh and laugh.
Mhm.
Sasa watu walikuwaga wanaishiki kuniangalia juu ya kucheka. Ukisema kitu kidogo ningecheka. So ni usichana nafikiri ilikuwa inanisumbua.
Ni usichana. Mm. Mhm.
So mimi wakati huo nakumbuka hapa hivi kabla nifike hapa kwa kukutana na hawa watu hapa hivi, nakumbukaga siku moja mtumishi Ng'ang'a alileta crusade Tononoka.
Mhm. Yes.
Bado tu tulikuwa kwa ile hoteli, na ikawa ni kila mtumishi ajisimamie kwa kulala na kwa kukula.
Mhm.
Na kuna bishop anaitwa Bishop Muturi. By then alikuwa senior pastor. Na akanipigia simu akaniambia, Ann, unafanyanga kazi kwa hoteli nataka unilipie watu wawili hoteli, watumishi wawili hoteli kwa hiyo hoteli yenu. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, siwezi kuwa nafanya kazi kwa hoteli na nikose mahali pa watumishi pa kulala.
Mm.
Do you know what God did?
Na sikuwa na nyumba, nyumba zilikuwa zimeisha juu ilikuwa mwezi wa 8, ilikuwa nyakati za show Mombasa. Wakati wa mwezi wa 8 Mombasa nyumba zilikuwa zinakuwaga zimejaa. So hata kwetu kwa hoteli nyumba ilikuwa imejaa. Lakini nikamwambia by faith, nikamwambia wewe walete, sitakosa mahali pa kufanya nini? Pa wale watumishi kulala. Sasa kwa mind yangu juu nilikuwa nimepewa nyumba pale kazini, nilikuwa ninasema na mimi niko job usiku hiyo, wakati huo shift yangu ilikuwa usiku. Nitawapeleka kwa nyumba yangu yenye nimepewa apartment, walale kule.
Yes.
Si nikulala tu siku mbili alafu watu waondoke.
Mm.
Niwaachie ile nyumba walale juu ni watumishi. Lakini wacheni niwaambie Mungu ni wa ajabu. Ikawa kuna mtu alikuwa amekuja showground na alikuwa mtu wa serikali, mtu mkubwa. Na akawa alikuwa amebukiwa hoteli pale mahali pale nilikuwa nafanya kazi na mimi nilikuwa nimembook in. Akapigiwa simu anatakikana Nairobi tena na emergency. Akakuja akaniambia, little girl, hiyo nyumba nimeiacha na mimi hata sitaki pesa, na alikuwa amelipa 1 week.
Mhm.
Na mimi sitaki pesa, ninahitajika Nairobi, my boss needs me back to Nairobi, do what you can do with that house.
Wow.
Nilipiga magoti nikaambia Mungu thank you.
Yes.
Juu yeye hakujua kwa nini nilisema thank you. Kwa sababu ya nini?
Mm.
Wale watumishi wamepata mahali pa kulala na wakalala kwa ile nyumba.
Kwa kulala. Mm.
Na juu ilikuwa imelipwa wiki mzima na huyu mtu alikuwa amelala siku mbili.